Hiyo ndio shida tunakusanya na wao. And I want to tell them, kwanza wakuwe na heshima, because I saw last time niliwaheshimu, nikaenda kwa summons yao, wakaniharass, wakanisearch, wakanitoa viatu, wakanipiga search, nikakubali. But juzi hata wao waliona sasa heshima, tukiongeza heshima zaidi hatutaenda vizuri. My problem was director of investigation, who is a partner to the person who is grabbing the mall in South C. Tumeonyesha evidence that we have genuine complaints against the EACC. We are ready to be investigated. We are not above the law. We are supporting the war against corruption. We are supporting Kenyans in this war. We are supporting the President of the Republic of Kenya in this war. Because corruption, it is more serious than cancer and HIV. We must fight it. But we should fight genuine corruption cases, not witch hunt, not intimidation. There is no way one governor can be summoned over 5 times in a span of 1.5 months. Another summon yesterday for my ministers. So my ministers are not going to honor that summons. They have to write to us again. And already we're in court, blocking them from doing witch hunt. Because this is witch hunt. Hiyo hatuwezi kubali hiyo ujinga. And I want to tell them next time when I come to the EACC. Niliona juzi nimeingia hapo wananipiga search hivi machine, wanaweka machine, wanafungua zip sehemu nyeti hata kama nimeweka kamera. Huyo hata huyo Twalib anahitaji kupigwa makofi 7 kwa hiyo kipara yake. Ajue hii ni vita dhidi ya ufisadi.
Hapo sasa. Hapo kabisa.
Kwa sababu mimi natetea, nimechaguliwa kama gavana wa Nairobi kusimama na haki ya mashamba yote ya umma, na si mara ya kwanza. Hata huyu baraza alijaribu kuiba shamba ya Loresho Water Reserve na tukapigana na yeye na EACC tukaregesha. Na nimeongea na nitaendelea kuongea mpaka dunia mzima wajue vile nyinyi media mko hapa and you do the correct report. There was a land in Woodley. A Mrs. Rosemary Njeri alikuwa amegrab. Tukapigana na yeye akaregesha shamba. Akasema mimi nilipo pesa ile ya premium nimelipa. Twalib himself, huyo na kipara yake ananiangalia sasa hii. He wrote to me, Governor, hii shamba amekubali kuregesha, mregeshe pesa ile alilipa those years 2007 I was the governor. I refunded the money. There's correspondences to EACC account. They paid the grabber. Na shamba ikarudi. He wrote to us again, let us go and do a consent in court because sisi EACC hatuna power, shamba ni county. And we went with him in court. Kurejesha, akatuletea consent, watu wako wamesign, watu wote wamesign. Why here South C? Sababu ni Waria mwizi grabber ameiba na director of investigation anaitwa Abdi. Twalib is not writing to us to go and enter the consent with him because he knew Governor Sonko will not accept to allow public playground ya wananchi wa South C ijengwe mall na grabber mwizi. Why he didn't write to us for South C? Why the other one he wrote to us? Is there a law for Njeri and Abdullahi Ibrahim? So Kenya tutakubali hii ujinga. Kwa hivyo hata wewe Twalib tuheshimiane na hiyo watu yako. Law must be applied equally, not selectively. Hiyo kipara yako tutapiga makofi 7 kwanza. Ujue this war will not be won if it is fought selectively. Kama ulituandikia consent ya Woodley, andika consent pia ya South C Mall. Bana ticha ticha sisi watu wanaenda hapo hadi EACC, wewe ni governor unafunguliwa zip, unawekwa vidole huku kwa sehemu nyeti. Kwani nyinyi ni mashoga? Kwani nyinyi ni mashoga?
Waache hiyo tabia.
Ati mtu anakusearch wewe ni governor kuingisha vidole huku ndani kwa makende huku anaangalia nini? Asina hata ujinga bwana.
So it is unfair for EACC.
It is unfair. That is witch hunt. Yeah, we know our rights. Yes. In fact, mahali imefika, you remember the time of PLO Lumumba, how EACC was disbanded. This EACC here now, I want to appeal to the president, let it be disbanded because hawafanyi kazi vile inatakana kufanywa. They are the most corrupt murderers. Yes. Wazi mtu, you are not a prisoner. Hata unatolewa viatu, socks. Yeah? You know how they killed that lawyer Oriaro, wanakuletea mashini huku. Hiyo mashini yao nilipiga teke na huko. Mimi si mtu ya kutishatishwa na EACC. They should do their work, wafanye justice kwa Wakenya wote, si kutishatisha watu kwa sababu Waria amegrab. Na sisemi Waria ni wabaya. Tunakaa na Waria Nairobi, wametupigia kura, wamesupport Jubilee, wamesupport president. Nimeandika Waria zaidi ya 100 kwa county. Hatuna shida na Waria, but mwizi moja anaitwa Isaac Abdullahi Ibrahim Abdi Muhammad huyo, na nimeona Twalib anajaribu kuwasaidia yeye mwenyewe. Hata sasa tutamwenjoin kwa hii kesi kwa sababu, na narejelea tena, tunamwenjoin kwa hii kesi kwa sababu, wewe nyamaza bwana, acha ushenzi. Tunamwongeza kwa kesi sababu gani? Kwa sababu, na narejelea, a land whereby a Mrs. Njeri Rosemary grabbed, alifanya consent akasema twendeni kotini na county. Why a land where Mohammed Abdullah Ibrahim has grabbed, he doesn't write to us? He is part and parcel of that theft, even that Twalib. Na tutapigana na wao, we don't care.
Whether I'm arrested or not, whether I'll be charged or not, that mall will go down. Playground ya watoto wa South C itarudi. Hiyo ushoga yao wapeleke huko Lamu.